Kujia kwa wakati mwingine tena. Sema hivi, wajua kuwa kuwa mbali zaidi na Mungu ni kuwa karibu zaidi na magonjwa? Kuwa mbali na sheria za Mungu na taratibu za Mungu ni kuwa karibu zaidi na magonjwa. Je, wajua? Au wataka ya kupate ya kukupata ndipo ujue kuwa kuwa mbali na Mungu ni kuwa karibu zaidi na hali mbaya na magonjwa. Sema kwamba usisubiri ama usingoje ya kupate ya kukupata ndipo ujue kuwa kuwa mbali na Mungu na taratibu za Mungu na sheria za Mungu ni kuwa karibu zaidi na hali mbaya na magonjwa. Wengi mnakimbilia maneno ya kusema kwamba Mungu kaniacha. La hasha, Mungu hajawahi kumwacha mtu. Mtu ndiye anayemwacha Mungu. Mungu hamwachi mtu, mtu ndiye humwacha Mungu. Kuwa mbali na Mungu ni kuwa karibu na magonjwa, ni kuwa karibu na tamaa, ni kuwa karibu na hasira, ni kuwa karibu na hali mbaya. Kuwa mbali na Mungu ni kuwa karibu zaidi na magonjwa ya kujitakia wewe. Hebu nikusomee mahali fulani, nikusomee maandiko hapa. Nasema kwamba ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, anasema kwamba Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza anasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kumbe ukienda kinyume ndipo atakapokuaibisha. Ukienda kinyume, kutokuyatii, kutokuyafuata, kuwa mbali nayo, ndipo atakapokuaibisha. Pale 15 anasema, sura ya ule mstari wa 15 anasema, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kuyafanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo nitakapokujia na laana hizi zote na kukupata. Kumbe kuwa mbali nazo, kuto kuzifuata, kuto kuzitii, kuto kuzisikiliza, ndipo zitakapokujilia laana zote, atakapokuaibisha kwa namna nyingi, kwa aibu, kwa uoga, kwa mateso, kwa kupigwa, kwa laana mbalimbali, kwa magonjwa na mengine kadha wa kadha. Lakini pia kuyasikiliza na kuyafuata, ndipo atakapokutukuza kwa namna nyingi mbalimbali ambazo atakapokutukuza kwa namna nyingi mbalimbali ambazo ndani yake kuna kauzima humo, ndani yake kuna kaafya humo, ndani yake kuna kampangilio fulani kakwenda kamambo kwenda sawa humo ndani, ndani yake kuna kanamna fulani kenye ubora zaidi ndani yake. Atakapokutukuza. Kwa hiyo wajua kuwa mbali na Mungu, kuwa mbali na taratibu za Mungu, kuwa mbali na sheria za Mungu ni kuamua kuwa karibu zaidi na hali mbaya na magonjwa, ni kuamua kuchagua laana, ni kuamua kuchagua laana. Anasema mbele yako nimekuwekea njia mbili, ya uzima na ya mauti, uchague hivi leo. Pengine anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ni Mungu basi tumikie huyo. Kwa hiyo kuwa mbali na Mungu ni kuwa karibu zaidi na magonjwa, ni kuwa karibu zaidi na hali mbaya, kuwa karibu zaidi na taratibu zake na sheria zake, kufuata, kuwa ndani humo Ndimo anamokutukuza, ndimo atakapo kutukuza na kukubarikia humo. Wakati mwingine dhambi ni kama ina ushawishi fulani, ni kama ina ushawishi fulani, ni kama inakuonesha wewe ni mjanja. Inaweza kukuonesha wewe ni mjanja, wewe ni mjanja, yani ni mjanja ambaye nje na hivi hakuna ujanja. Basi ukizini wewe ndo mjanja, ukiwa mwizi wewe ndo mjanja, ukinywa pombe, ukiwa mlevi wewe ni mjanja, ukiwa mvuta bangi wewe ni mjanja. Ni kama ina kanamna fulani kaushawishi hivi, lakini mwisho wake lazima ilete aibu. Mwisho wake ni lazima ilete aibu, hata kama itaonekana ni kana kwamba inakutukuza hivi, ni kana kwamba inakufanya uwe mjanja hivi, ni kana kwamba inakunawirisha hivi, lakini mwisho wake lazima ilete aibu. Mwisho wake lazima ilete majuto, mwisho wake lazima ilete namna nyingi mbaya ambazo kwazo utasema laiti ningelikumbuka, laiti ningegeuka, laiti nisingefanya vile, laiti ningekuwa kinyume tofauti na vile. Kwa hiyo kushindwa ni kufa. Haujafa, unaweza kugeuka. Kushindwa ni kufa, kushindwa ni kufa. Usitazame, usiangalie ni mabaya mangapi umeyafanya, usiangalie ni mangapi mabaya uliyoyafanya. Hebu angalia uzima ambao Mungu kakuachia. Kuwa mzima manake ana uhakika kwamba na wewe unaweza ukageuka. Kukuachia uzima, kukuachia kuwa mzima, manake anajua unaweza ukageuka. Kwa hiyo kushindwa ni kufa, haujafa, unaweza kugeuka. Je, wajua kuwa mbali na Mungu ni kuwa karibu zaidi na hali mbaya na magonjwa na namna nyingi mbaya? Kutii, kufuata maagizo yake, ndipo atakapokutukuza kwa baraka nyingi nyingi nyingi. Lakini kwenda kinyume na maagizo yake, kwenda kinyume na sheria zake, ndipo laana zote na mabaya yote yatakapokujilia. Kwa hiyo jua kabisa kwamba Mungu kukuacha hai, anajua unaweza kugeuka. Anajua unaweza kugeuka. Unaweza kugeuka, kubadili uelekeo. Usizidi kujipa kiburi, usizidi kujipa kiburi ya kwamba hapana, mimi bila vile, mimi bila uzinzi, mimi bila wizi, mimi bila pombe, mimi bila umalaya, mimi bila Jua kugeuka, kubadilika inawezekana sana, inawezekana sana. Kugeuka inawezekana sana. Mimi siku zote huwa nasemaga kwamba kama mimi imewezekana kugeuka, kama mimi kubadilika imewezekana, kama mimi kubadilika imewezekana, basi hakuna mtu wa namna yoyote mwenye hali yoyote ambaye haiwezekani kugeuka, haiwezekani kubadilika. Kama mimi imewezekana, basi kwako ni mara mia, ni zaidi ya hivi, unaweza ukabadilika ukawa zaidi ya hivi mimi nilivyo. Jua kuwa mbali zaidi na Mungu ni kuwa karibu zaidi na mabaya, ni kuwa karibu zaidi na hali mbaya, ni kuwa karibu zaidi na magonjwa. Kushindwa ni kufa. Haujafa, unaweza kugeuka na kubadilika. Jua hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Ana heri atakayekufa kwa ajili ya Bwana, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Takujia wakati mwingine tena. Amen.